Juma, yule mtoto ni nani yako? Na nimesikia umeua. Au mimi ndo nimesikia vibaya? Na kama umefanya hivyo, ili ni tatizo kubwa tena sana.
Hapana, wewe utakuwa umesikia vibaya. Kwanza naomba tuachane nayo. Naomba kwanza ukanipatie hizo pesa, tuendelee na mambo mengine.
Naomba uniambie ukweli. Umeua eti? Naomba uniambie ukweli juu ya jambo hili lote. Na uliniambia dada yako ana mtoto tena wa kike, na yule ni wa kike. Dada yako na mtoto wako wapi?
Dadangu na mtoto wameshagondoka kitambo sana, na mimi ndio nilioachiwa hizo mali. Sasa hizo mali ziko chini yangu.
Juma, kabla sijatoa pesa zangu, naomba uniambie ukweli wa mambo haya yote. Dada yako na mtoto wako wapi? Na uniambie dada yako na mtoto mmoja tu, na ni wa kike, na yule ni wa kike. Juma, umeua?
Hapana, mimi siwezi kuua. Hivyo ukiniangalia mimi na uwezo wa kuua kweli? Mimi nina roho ya kuua kweli? Au wameshagondoka kitambo sana. Mimi ndo nilioachiwa hizo mali. Naomba tufanye mambo mengine. Ukanipatie hizo pesa, nifate mambo mengine.
Wewe. Wewe. Nenda kwenu.
Niende kwetu Twende ukanipe hela.
Nenda kwenu. Kwenu, kwenu, kwenu.
Twende ukanipe hela kwanza bwana.
Kwenu.
Wewe msogea bwana.
Kwenu, kwenu, kwenu.
Wewe niende kwetu nini bwana wewe?
Yaani wewe umenisababishia matatizo makubwa.
Siwezi nikaenda kwetu bwana. Wewe tumaliza. Nipe hela kwanza.
Wewe,
Mimi siwezi kwenda.
Wewe jamaa. Kwanza umeshaniletea matatizo makubwa.
Wewe matatizo gani bwana? Mimi nimekuletea matatizo gani wewe?
Nenda kwenu.
Ah, nipe hela kwanza, nipe hela kwanza.
Nikupe hela hati kwa wapi?
Ati nini? Wati si nilikupa wewe, si ulikuwa na wewe mwenyewe.
Alafu najua wewe jamaa sikuelewi kabisa.
Unielewije? Unielewije mimi?
Uniambia dada yako na mtoto mmoja. Nimesikia yule mtoto anakuita mjomba.
Wewe unapaswa uniamini mimi. Maana mimi mwenyewe sielewi kama wewe mwenyewe hapo. Cha msingi hapa tumalize kwanza jambo letu. Yule atakuwa ni mchawi tu amekuja kuniwangia. Maana umeshaona naenda kuwa tajiri. Ndo maana wananiwangia.
Sasa kama ni mchawi sasa na hapa.
Wewe. Huyo si alikuwa anawanga kule. Hapa anakujaje hapa?
Wewe.
Wewe unatakiwa unipe hela kwanza mimi.
Wewe nikutumie kwenye simu.
Ah, mambo imeharibika.
Pameshaharibika hapa. Hapa cha msingi ni kubeba mabegi na kuondoka.
Mjomba, tamaa za mali hizo na utambulia chochote. Na utakufa kama ulivyotuua.
Ehe, vipi tena? Mbona mawenge mawenge? Misili ya mtu anayekimbizwa. Kulikoni tena?
Mimi? Hapana, mbona mimi niko sawa. Sema tu nilikuwa nimekumisi. Kweli kabisa nimekukumbuka sana.
Wewe umeume hivyo hivyo. Wakati mimi nakwambia jambo la msingi ukaona kama nakushauri ujinga. Kama msipofanya kama nilivyokuambia, mimi sitakuwa na wewe tena.
Ole wenu hata mmoja akimbie.
Mpenzi wangu, unajua kuna kitu kimoja hapa duniani ukiwa nacho utaishi kwa furaha na amani. Yaani hata katikati ya matajiri na wewe utaonekana tajiri kama wengine.
Kwa nini unaongea hivyo?
Ukiwa na mtu unayempenda na yeye ukagundua kuwa anakupenda, utaishi maisha ya furaha sana. Utakuwa unajihisi, utakuwa unajiona tajiri wakati wote. Hata ukiwa na njaa utakuwa unahisi kama vile umeshiba. Unajua ni kwa nini?
Sijajua ni kwa nini.
Unajua najivunia sana kuwa na wewe. Yaani nakupenda sana, ndio maana naongea yote haya. Mama watoto wangu.
Nakupenda sana.
Nakupenda wewe.
Maeneo nimeyapenda sana.
Eti
Unaonaje tukiwa tunakuja huku weekend?
kuhusu hilo tu usiwaze kabisa, yani tutakuwa tunakuja mara kwa mara kuenjoy. Si unaona?
Maana nimepapenda sana.
Sana.
Mm.
Usijali, yani na sio hapa tu, tutakuwa tunaenda kama bichi, si unajua eh.
Mm.
Au ungependelea kwenda sehemu gani ambayo hujawahi kufika labda?
Ah, mi sehemu yoyote utakapokuwepo na mimi nitakuwepo.
Eti unaonaje tukienda ziwani Mwanza kule?
Mm. Nitatoboa kweli maana sijui hata kuogelea vizuri.
Sasa unawaza nini huko na mwamba hapa?
Unanifurahisha wewe.
Tutakuwa naogelea yani mimi sinajua yani kama samaki.
Si utanifundisha?
Nitakufundisha, usijali.
Ndio maana mimi nakupenda sana.
Eti mimi mwenyewe nakupenda sana.
Mm.
Najivunia sana kuwa na wewe bwana. Natamani hata kama tukidanja hapa na huko mbinguni tukaenjoy hivi hivi kama tunavyoenjoy yani.
Kwa hiyo unaombea tudanje sasa hivi?
Sijaombea, nimetolea mfano kwa sababu kudanja ipo tu.
Haya, kabla tujadanja sasa inabidi tufurahie maisha yetu.
Tunafurahi hapa duniani na mbinguni pia. Maana huko kuna furaha kudumu huko ya milele hiyo.
Wakati mwingine mwanadamu unaweza ukaishi maisha magumu kwa kujitakia wewe mwenyewe, na unaweza ukaishi maisha mazuri kama ukifanya uamuzi.
Una maana gani kusema hivyo? Maana sijakuelewa.
Ninachokifahamu, nyinyi mmezaliwa watu wawili kwenye familia yenu, na ninachokifahamu tena, wazazi wenu wametangulia mbele za haki. Sasa mirathi huwa analisi mtoto wa kiume. Umekuja kupanga na umemwacha dada yako kwenye nyumba ya familia. Ninachokitambua pia, mtoto wa kiume huwa ndo analisi mali zote za familia. Sasa ukienda kuuza, si utapata pesa ambazo zinaweza kukuongoza wewe kwenye maisha yako, ukajenga nyumba nzuri na ukabaki na pesa nyingine ya kufanyia biashara. Au hupendi haya ninayokuambia leo?
Yaani kiukweli hapa umenitoa usingizini. Yaani hapa sijakosea kweli kuchagua. Yaani sikujua kama mke wangu utakuwa na mawazo kama haya. Yaani hapa umenitoa usingizini kabisa. Sasa hapa ninachokuahidi nitafanya kama ulivyoniambia. Maana umenipa ushauri mmoja mzuri sana.
Umenifurahisha sana, na ukifanya hivyo nitakupenda, nitakupenda milele daima.
Kweli?
Kweli.
I see. Mimi nitaenjoy jamani mimi. Hapa kweli sijakosea kuchagua hapa.
Unajua nimeangalia mbele sana. Hebu fikiria, dada yako yule aolewe na mwanaume alafu hajaishi kwenye nyumba yako pale kama mtoto wa kiume, wewe unalionaje hilo? Si nauma?
Itauma sana, yani itauma sana. Yaani dada alete mwanaume pale, alafu mimi nahangaika nimepanga. Ya seki ukweli itauma sana hii.
Sasa si bora uuze kila mtu afe na cha kwake.